Musomba OSA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nachukua nafasi hii tunapoanza siku hizi tatu za Kipasaka kuandaa rasmi ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwatakia kila mmoja wetu heri, neema na baraka tele kwa sherehe za Pasaka. Tunatambua kwamba Pasaka ndio kiini cha imani yetu, kwamba Kristo amefufuka, na imani yetu inapolala hapo, na ndipo hapo na Ukristo wetu unapolala, kwa sababu ya kuamini kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoelekea katika kipindi hiki, ni juu ya kila mmoja wetu kutathmini maisha yake, kuangalia anavyoishi hasa katika imani yake. Ni muda vile vile wa kuhuisha maisha yetu ya Kikristo yamwelekee Kristo mwenyewe. Tutambue katika maisha yetu kwa ubatizo tumeitwa kuwa watakatifu. Ndio wito wetu mkuu, tuwe watakatifu. Na kwa sababu hiyo ni neema zinazotusaidia katika kuelekea huko, kutakatifuza uelewa wetu, kutakatifuza mioyo yetu, na vile vile kuimarisha imani yetu. Tuwe na sehemu ambayo tumeisimamia kuweza kuishi maisha yetu ya Kikristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha sherehe hizo za Pasaka, tunajua kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunayo mengi ya kuyatimiza. Kwanza kabisa tuna ujenzi wa kanisa mbadala kule Geza Ulole, na hili ni la kila mmoja wetu. Kila mmoja aonyeshe umiliki wa jambo hili, na hasa katika michango yetu kufanikisha ujenzi huu. Mimi nichukue nafasi hii tu kuwahimiza kila mmoja wetu kuliangalia hilo, na si hilo tu, hasa vile vile kuimarisha imani yetu. Tusitangetange kwenda huku na huko, tuzame zaidi na kumwona Kristo mfufuka, na huyu akae ndani mwetu. Tusikimbie, tuingie ndani mwetu, tukutane naye, tuongee. Kila mara anaongea na sisi, kila mara anatufundisha, na kila mara anatuongoza. Ni juu yetu sasa kuwa watulivu, kuwa na muda ambao tunautoa kwake, na kuwa na masikio ya kusikia yale anayotuelekeza na kutuelimisha, ili tuweze kufuata vizuri na kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Niwatakie yote mema na heri na baraka tena ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.